Hii maandamano hii alisema aliona moto unawaka na rais ako peke yake, si ndio? Sasa hii ako na nani? Na mimi nilimwambia wakinihitaji watanitafuta, na si kwamba nimekataa kwenda State House. Si mahali unaweza kwenda hivi una, rais, niko na ujumbe. Hiyo ni utoto. There are protocols. You have to give respect and honor to the presidency and the president. That's how it should be done. We are a country with rules and laws. Na hata kama Mungu anakutumia, huwezi kujigamba tu unaenda huko. And you need to respect the presidency. Mungu ndiye aliitengeneza, and respect the president. That is how it works. Watu wengi wao wakiwa na vipawa wanataka kulipuka tu. Mimi nimetumwa. Kama umetumwa, si kuna njia. Now, kile ambacho yule anasema niliwaambia, na siwezi nikarudia kile niliwaambia. Nikirudia mtajua na mstahili kujua. Niliwaambia, lakini siwezi nikawaambia kile niliwaambia, sababu nikiwaambia mtajua, na mkijua hakutakuwa kuzuri. Lakini huo ujumbe ambao niliambiwa nilipeana kwa mtu ambaye anafanya kazi State House. Niliwaambia nenda ukaseme, lakini naweza nikawaacha na njia hii. Nilisema vitu vitapanguliwa na vipangwe upya, lakini walio huko wangetafuta Mungu kwa mtu wa Mungu asiye na haja na sifa na bahasha, na awaambie ukweli peke yake, alafu afanye maombi, mambo yangekuwa mazuri. Haya unayoona haya, wengine wetu tunayadhibiti. Kuna ile maombi tuliomba hapa na ile tutaomba kesho. Hakuna mtu anajua kile nafanya. Naombea nchi yangu in secret. Yaani ukiangalia dalili, si wote wanaelewa na wengi hawaelewi, and people are happy and there is uncertainty ahead. You don't have attorney general. You don't have commander wa polisi. You don't have cabinet. And the parliament is on recess. Those who understand governance and those who understand spiritual matters understand what I'm saying. Ile kitu anawaambia ni kweli, ni kweli, ni kweli mara tatu. It can only be changed. Na yule mtu aliyemtuma yule, nenda useme waombe, nenda umwambie huyu aende aombe State House. But I can't go to State House. It has protocols, and the good thing is that all these things are known everywhere. Lakini hiyo inakuja and it can be changed.
Cannot be changed in my house. It cannot be changed by you. It can be changed where God said it should be changed. Na naamini nikiongea hivyo nimefanya justice. Ningempuuza kama wakati ule nilimwambia wakinihitaji wataniambia, ingekuwa vibaya. Lakini now I tell you, kuna kitu niliwaambianga hapa alafu nikawaambia it is coming. Now it is very close and very soon. Lakini na hii furaha yote mko nayo sahi, mtakuwa nayo. Nchi ya Kenya hii furaha yote, oh. Hamtakuwa nayo. Utakuwa kimya. Remember niliwaambia, hiyo nikikwambia utajua. Kile ambacho tunaweza kufanya. Kenya iko na wachungaji. Kuna wachungaji wazuri tu. Sidhani kama ni mimi peke yangu. Lakini kuna kile ninachojua, kwa sababu siwezi kuenda State House, napambana nacho. The bad news ni kwamba aliyesema ako very specific. Go to that place and you cannot take yourself there. That's the bad news. Angesema just pray, but when he says go there, how can you go there without invitation? Lakini unakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako. Kuna kipindi niliumia moyoni mwangu. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakwambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa. Na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporetire, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security. Wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua nchi unaumia, tuongee, sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui na ameandika simjui Ezekiel na hatukuwa tunaendanga huko. Nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Napambana nacho. The bad news ni kwamba aliyesema ako very specific. Go to that place And you cannot take yourself there. That's the bad news. Angesema just pray. But when he says go there, how can you go there without invitation? Lakini unakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako. Kuna kipindi niliumia moyoni mwangu. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakwambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa. Na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporetire, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security. Wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua nchi unaumia, tuongee, sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui, na ameandika simjui Ezekiel, na hatukuwa tunaendanga huko. Nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi hajui. Na kama polisi hajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu. Wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimzike mahali na wewe unyamaze. Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi?